Mwanzoni kabla sijaigundua sickle cell ni kitu gani na sijagundua ni nini mtoto inamsumbua, alikuwa akisumbuliwa sana na maradhi mbalimbali kama homa za mara kwa mara. Alikuwa mara kwa mara anapata homa kali kiasi kwamba ukimpeleka hospitali ni lazima apate sindano ya kushusha homa, na homa zilikuwa za mara kwa mara. Kwa hiyo nikawa wakati mwingine nilikuwa nabadilisha hospitali, leo nakwenda hospitali hii, kesho nakwenda hospitali hii, labda kwa ile imani ya kwamba inawezekana huku huduma ikawa sio nzuri. Lakini baadaye katika kubadilisha hospitali nikaenda hospitali nyingine ambapo nilikutana na daktari ambaye baada ya maelezo yangu kumwambia maelezo ya kumwelezea mtiririko wa mtoto jinsi anavyoumwa, akagundua kwamba inawezekana kabisa huyu mtoto, maelezo ninayotoa yana dalili kabisa ya mgonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo nilipima sickle cell pale hospitali kwake na yakatoka majibu kwamba ana sickle cell.
Wakati ule kiukweli mimi ndo ninashinda naye sana ndani. Alikuwa ananipa wakati mgumu kwa sababu kuna muda alikuwa anatamani kutambaa. Yaani alikuwa akishafika kipindi cha kutambaa, anatambaa alafu kuna muda anasita anarudi nyuma. Yaani anatambaa mkono mmoja, mmoja anaweka juu. Sasa tukawa hatujui ni kitu gani kinachomsumbua. Lakini ndo baadaye kwa sababu wifi yangu alinishauri kampimeni sickle cell, lakini mwanzo tulibisha, yani tukaona mimi sina, mume wangu hana, kwa nini mtoto awe na sickle cell? Ila baadaye nikapata majibu nikaona kweli anayo. Sasa tukaambiwa ni maradhi ambayo yanarisi. Inawezekana mimi kana vimelea na baba mtu anavyo viashiria vya sickle cell, mtoto ndo kavibeba ikawa mzima. Ila nashukuru tangu tuanze hizo dawa imekaa vizuri, inamsaidia sana.
Baada ya hapo tukaanza matibabu ya sickle cell. Ana vidonge vyake ambavyo anatumia kila siku na tuna dalili ambazo mpaka saizi nakuwa nazijua kabisa kwamba nikimuona yuko hivi namwaisha hospitali.
Usingizi.
Ushauri kwa jamii yetu hasa ya Kitanzania, kwa mara ya kwanza kuugundua ugonjwa wa sickle cell wengi inatuia vigumu. Huu ni ugonjwa wa kurithi, wasichukulie kwamba ni kalogwa ugonjwa au ni dhana. Hapana, ni ugonjwa wa kurithi na una dawa na mtoto anaweza akaendelea na maisha yake kama kawaida.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza.